Huduma hii tunatakiwa kusema ni matunda ya jitihada za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu yeye ndio alifanya urafiki na China. Wachina wakaenda kuwasomesha madaktari wetu. Madaktari wetu leo wanarudi kwa watu wa Tanga kusema asanteni sana, tunataka kuwahudumia bure. Kwa hiyo imeelezwa kwamba kambi hii ya huduma za afya sio ya matibabu. Mimi nimependa kutumia neno huduma za afya. Amesema RMO, mimi sio muumini wa matibabu, mimi ni muumini wa kinga. Kwa hiyo kambi hii ya huduma za afya kwa wakazi wa jiji la Tanga ndiyo uthibitisho tosha wa urafiki wa kweli unaotolewa na ndugu zetu wa China. Na tumeelezwa hapa, kwa hiyo nitumie hadhara hii kwa sababu kuna vyombo vya habari kwamba huduma hizi, kambi hizi za huduma ya matibabu zinajikita katika kupima saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake wenzangu. Pale takwimu za Ocean Road, kila wagonjwa 100 wa saratani wanaofika Ocean Road, wagonjwa 34 ni wagonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Na wagonjwa wa saratani ya matiti, kina mama wenzangu wa Tanga na Tanzania kwa ujumla, katika kila wagonjwa 100, wagonjwa 12 ni wa saratani ya matiti. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnanisikia wa hapa Tanga, wanaume wote pia mnakaribishwa katika kambi hii ya kupima saratani ya tezi dume. Na nimemuuliza daktari, mnapima kipimo gani? Akanambia, waziri, sio kile unachokifikiria, tunapima kipimo cha damu. Kwa hiyo msiogope. Kwa hiyo sio yale mambo mengine.
Faida hiyo tuliyoipata lazima turudishe kwa jamii yetu, na jamii yetu ni nyinyi wananchi ambao mmesababisha hao viongozi wawe na haya mahusiano. Kwa hiyo mahusiano yamehama katika njia ya kisiasa, yamehamia watu kwa watu. Kwa hiyo tuna wajibu kama Watanzania kurudisha kwa jamii yetu. Kwa hiyo tunategemea ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi wa Tanga. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunasapoti nchi yetu, watu wanakuwa na afya nzuri, washiriki kwenye shughuli za maendeleo.
Nimehamasika kuja hapa kwa sababu nimeambiwa kuna huduma ambazo zinatolewa na wanafunzi ambao walienda, madaktari ambao walisoma China, wamekuja kurudisha fadhila zao kwa Wanatanga, kwamba walikuwa wanakuja kupima maradhi yasiyokuwa ya maambukizi kama vile presha, sukari na kansa. Kwa hiyo nimehamasika kuja hapa ili nipate huduma hiyo, ili niweze kujua afya yangu ikoje. Mimi nimepita kwenye huduma zote na mara mwisho ndio nimeenda kwenye lile banda la ukimwi, nimeenda kuangalia afya yangu. Pia nimehoji mambo mengi sana nilikuwa siyajui, lakini nimeweza kuyajua pale. Kwa hiyo na ningeomba tu wananchi wengine nao waje wapate huduma mbalimbali ili waweze.